Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kitu ambacho tumekizungumza, quality ya timu yetu inaweza kudefine vitu vingi sana Mkule. Ukitazama vizuri utaona performance na game plan ambayo mwalimu alikuja nayo katika kipindi cha kwanza. Technically inaonyesha tulikuja kwa discipline kuhakikisha kwamba tunaweza kujilinda na kuhakikisha hatuwezi kuwapa nafasi especially kwenye midfield. Alikuja na formation ya 352 ambayo ilikuwa na viungo wengi na timu ikaweza kuwa contain vizuri.
Naam.
Na wanaweza pia kuitumia nafasi hiyo kwenye kipindi cha pili kutafuta ushindi baada ya kuwa wameweza kuwa na discipline nzuri kipindi cha kwanza. Na unaweza kuona substitution tatu zilifanyika ambazo zilikuwa zinaongeza watu ambao wanacheza kwenye flanks. Unazungumzia Tuisila pamoja na Moloko katika nafasi za wing ya kulia na kushoto, na matokeo yake tumeyaona. Kwa hiyo nikitazama ushindi huu, ushindi huu umesababishwa na tactical plan ya mwalimu, na mimi nampongeza sana coach Nabi na pamoja na benchi lake la ufundi. Tunao wataalam sasa hivi ambao wanaweza ku add value kubwa.
Naam.
Lakini la pili ni kwa commitment ya wachezaji wetu ambao wameweza kutuonyesha. Unajua Mkulu, wakati tunazungumza jana kwenye team talk tulizungumza tukasema mashabiki wetu na wanachama ambao sisi kama viongozi tunawakilisha wana maumivu ya kupoteza mchezo wa ligi kuu dhidi ya watani wetu, na kidonda hiki kinaweza kupona kwa timu yetu kuqualify kuingia hatua ya nusu fainali, na matokeo haya ya nusu fainali yanaanza kwenye mchezo wa leo. Wachezaji wetu ya kwamba tunaomba mtibu ugonjwa au maumivu waliyopata mashabiki wetu kwa kushinda na kupeleka timu katika hatua ya nusu fainali, sehemu ambayo ni historia kwenye klabu yetu. Na wachezaji waliahidi, na unaweza kuona commitment yao leo inafika mahali tunaweza kushinda goli 2 ugenini, na hiyo inaturudisha nyumbani tukiwa na advantage ya goli 2, huku tukienda kucheza katika uwanja ambao tumeuzoea na mbele ya mashabiki wetu maelfu watakaokuja kutuunga mkono.
Naam. Naam, neno moja la muhimu kwa wananchi na Watanzania wote kwa ujumla.
Kweli safari bado Mkule, niseme tu kweli 90 minutes za kwanza zimekwisha, lakini kuna 90 minutes zitafanyika Dar es Salaam. Niwaombe wanachama, wapenzi na mashabiki wa klabu yetu wajitokeze kwa wingi sana kuiunga mkono timu yetu. Tunataka tuone vibe pale Mkapa, na sisi kama viongozi tunaendelea kutekeleza majukumu yetu kuiandaa timu vizuri psychologically, lakini pia moral na technical bench yetu inafanya kazi yao. Waje pale kuiunga mkono timu yao. Timu haija qualify kwenda kwenye hatua ya nusu fainali bado mpaka tutakaposhinda nyumbani au ku maintain matokeo haya tuliyopata ugenini. Dakika 90 Dar es Salaam, na waomba wanachama wetu njooni kwa wingi muunge mkono timu yenu na tushiriki pamoja katika historia hii ambayo inakwenda kuandikwa kwa klabu ya Tanzania kuvuka kwenda kwenye hatua ya nusu fainali.
President, hongereni sana, asante sana kwa ushirikiano wako mzuri kabisa. Tuwatakie safari njema na kila la kheri inshallah.
Technician
Eh.
Amin, nashukuru sana.
Job anasema technician.
Mkule,
Naam, naam, Ali Shaban Kamwe.
Yusuf Mkule,
Naam, Ali Shaban Kamwe.
umesharidhika au nikupeleke sasa Watanzania wawasikilize wachezaji?
Mpachika mabao Fiston Kalala Mayele kama yuko hapo basi itapendeza zaidi. Tupeleke kwa Mayele.
Basi hakuna shida yoyote, nivumilie kwa sekunde chache, nasogea kumpelekea simu Fiston Kalala Mayele.
Naam.
Nikishampata simu usikate, nitakuunganisha.
Hapana, sisi tuko na wewe ama Bakari Nondo Mwamnyeto, maana leo ameupiga mwingi sana.
au Mwamnyeto pia. Yeah.
Asante kweli, leo mnatupa maua yetu kweli, leo mmeamua kutupa maua yetu.
Eh, leo mmeilaza nchi katika mikono salama kabisa
Nchi mikono salama, na tumetoa somo jinsi ya kushinda Kwenye uwanja wa ugenini.
ugenini.
Kwa hiyo tunaamini kabisa watu watakwenda kusoma.
Eh,
Mayele ambako yupo kuna kelele kidogo, nilikuwa naomba nimvute pembeni tuzungumze naye.
naam, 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 umvute pembeni hapo.
Huyu hapa Fiston Kalala Mayele, kwa machache tu mzungumze naye.
Naam,
Mayele, tuko live bana, Wasafi wanataka kumsikia sini ya mkandaji ambaye naipa heshima nchi yetu leo.
naam.
Machache kidogo kuzungumza na Watanzania.
Kwanza leo ilikuwa siku kubwa kwetu kwa sababu mechi iliyopita tulifungwa na tulisema ya kwamba Hii ni mashindano mengine, lazima tufanye vizuri.
Naam.
Na Mwenyezi Mungu amesikia maombi yetu na tumeweza kupata mabao mawili. Ninadhani leo ni siku ya furaha, Tanzania nzima ina furaha leo.
Naam.
Na tunajua mechi ya mzunguko wa pili itakuwa mechi ngumu sana na hatuwezi kurelax. Tunajua sio timu mbaya, ni timu nzuri na mechi ya nyumbani kwetu tutapambana kwa kuweza nusu finali. Kwa hiyo naambia wananchi waendelea kutusapoti, wao wasikate tamaa. Sisi wachezaji wao tunajua muhimu wa kila mechi inakuwa mbele yetu ya kucheza. Wao wasikate tamaa, wanajua wana wachezaji wakubwa, wana kikosi kikubwa, yani wao endelee kutusapoti na sisi hatuwezi kukata tamaa, tutaendelea kupambania timu yetu ndio kufanya vizuri.
Asante sana Fiston Mayele, shukrani sana.
Asante sana Fiston Mayele. Lakini Mkule, umemsikia Fiston Mayele.
Ndio. Tumemsikia mkandaji.
Kuna mchezaji mwingine anamhitaji.
Captain yuko hapo.
Captain Mwamnyeto yupo eneo lingine.
Nani?
Utanivumilia tena.
Nani yuko karibu hapo? Nani yuko karibu? Wewe tupe yeyote, mchezaji yeyote yuko karibu.
Ambaye yupo kutoka Eneo la kelele. Basi nivumilie kama dakika.
Naam.
Shinda mfululizo ndio kitu ambacho kimeonekana leo. Tactically nadhani leo kocha Nabi alijua kwamba anakwenda kukutana na timu ambayo iko bora sana kwenye flanks. Mara nyingi sana Rivers United wale mawinga wao ndo hatari sana, zile movement ambazo wanazifanya, wanaingia ndani na kuisababishia timu yoyote matatizo. Kwa hiyo aliamua kuingia na back three akiwa na Nondo, Baka na Dickson Job ambao walisimama kama masenta back watatu, lakini Lomalisa na Juma Shabani wao walitumika kama ma wing back kwa ajili ya kudumisha ule upana kama mawinga, kwa sababu alijua kwamba hakuwa na wale mawinga ambao ni typical ambao wameanza kwenye mchezo. Lakini pia akajua wale viungo watatu wa Rivers United mara nyingi sana ni wazuri kwenye second balls, so alihitaji kujaza viungo wengi katikati ya uwanja. Namuona yani Kibangala akiwepo pale, Mudathir Yahya basi pia akiwa ameanza, alikuwa anafanya kazi kubwa sana. Faridi Musa na Aziz Ki na Mayele wao walianza kama washambuliaji wawili, lakini wakati timu inatengeneza mashambulizi, Aziz Ki alishuka katikati kutengeneza umbo la diamond na kuongeza idadi ya viungo katikati ya uwanja, na walionekana kucheza vizuri, lakini hawakuwa vizuri zaidi wakati wanashambulia. So unamuona mwalimu kipindi cha pili anaamua kubadilika kwa sababu alishaona kwamba ana uwezo wa kupishana na Rivers United, na alijua Rivers United wako under pressure kwa sababu wanahitaji matokeo na hawajapata goli. Kwa hiyo alijua kipindi cha pili watafunguka moja kwa moja kuja kuwashambulia Yanga. So alihitaji kufanya mabadiliko, kutengeneza balance ya kujilinda na kushambulia. Unamuona anamtoa Lomalisa, anamuingiza Kibwana Shomari ambaye ni mzuri sana defensively. Alijua kwamba hapa natoka kwenye back 3 narudi kwenye back 4. Job anarudi kucheza kama fullback wa kulia kwa sababu na mwenyewe ni mzuri defensively, and then anabaki na mabeki wawili Jobu, I mean Mwamnyeto ambaye alikuwa anacheza pale katikati, and then katikati tunamuona Mudathir Yahya basi amebaki pale. Aziz Ki anarudi kwenye namba 10, Moloko anaingia kucheza kwenye flanks, and then unamuona Tuisila Kisinda. Ni kama timu ilikuwa imebalance na wana confidence kwamba wana uwezo wa kujilinda na kushambulia, na magoli yameanza kutokea kwa namna hiyo, kwa sababu Rivers United kadiri muda walivyokuwa wanasogea walikuwa wana give up, wanakata tamaa, hawaoni matokeo. Kwa hiyo nafasi ikawa inatengenezwa. Umeona Mwamnyeto ana overlap, what a pass! Lile goli la kwanza kwenda kwa Fiston Kalala Mayele, zile pasi ndo zimewapa umaarufu mkubwa sana watu kama kina Xavi Hernandez. La Pausa ni pasi ambayo ni pasi mpoozo, yani ukitazama imevunja mistari miwili ya mabeki wa Rivers United, viungo na mabeki, and then inakwenda kumkuta Mayele kwenye position, ana mloop goalkeeper, ni goli. Na pale ni kama Rivers United walikuwa wamekwisha, kwa sababu ukitazama kwenye midfield kiungo wao ambaye alikuwa anaonekana na uhai kipindi cha kwanza Williams alikuwa ameumia, ametoka, so walikuwa wana struggle, na unaona mwalimu anajaribu pia kumtoa kiungo namba 6, anamuingiza mshambuliaji mwingine ili wapate goli, lakini ilikuwa ni too late kwa sababu walikuwa wanakuwa open nyuma na wakaruhusu counter attack. Baada ya wao kuwa wamepiga mpira uliokufa, Yanga wakaokoa.
Morocco ile counter attack, anaweka kwa Mwamnyeto, I mean anaweka kwa Mayele, Mayele anaweka kwa Morocco tena, Morocco anamwachia Mwamnyeto, Mwamnyeto anaweka kwa Mayele, goli la pili. So ni performance ambayo mashabiki wa Yanga wote watakuwa proud kwa sababu timu yao imefanya kile kitu ambacho maybe hawakutegemea, lakini imewakilisha vizuri, na kwa sasa naweza nikasema asilimia 75 Yanga wanaweza kuwa wanaelekea nusu finali.
Unaungana na Hans Job, asilimia hizo Yanga kwenda hatua ya nusu fainali. Maana mpira unadunda unajua.
Mostly unajua mtu akishashinda mechi ya kwanza alafu ilikuwa ni away kwa hiyo idadi ya magoli 2, maana yake Rivers inabidi aje ashinde goli 3 hapa. Sasa kuna maswali ambayo mtu unakuwa unajiuliza, kama uliweza kuconcede goli 2 nyumbani, utaweza kupata 3 ugenini na usiruhusu goli? Hiyo ni changamoto nyingine. Kwa hiyo most likely unaweza ukazungumza iko hivyo, lakini kwa sasa hivi kitu ambacho kitakuwa kinaonekana kwenye akili ya wengi ni kwamba Yanga ana uwezekano mkubwa wa kushinda home and away, kwa sababu kashashinda away, ana possibility kubwa ya kushinda home kwa namna ambavyo amecheza, na zingeweza kuwa goli zaidi ya hizo 2 ambazo zimepatikana. Kuna chances kama 3 ambazo Yanga walizipoteza, clear, clear chances. Aziz kapoteza 2, Mayele ile moja ambayo kipa alifanya save, siwezi nikasema alipoteza kwa sababu kipa alifanya save ya mguu.
Naam.
Ile header ambayo ilikuwa imetengenezwa na Aziz, Mayele akapiga diving header na kipa akacheza kwa mguu. Kwa zile chances kama